Karibu kwenye awamu ya pili ya habari hizi za Look Up Taarifa. Tuendelee kukutaarifu mengi zaidi. Na ni kuwa kiongozi mpya wa KEMSA Irungu Nyakera hii leo amekutana na waziri wa afya Susan Nakhumincha siku moja baada ya Rais Ruto kufanya mageuzi ya uongozi katika bodi hiyo ya KEMSA. Wakifanya mkutano huo, wawili hao wamesema kuwa watashirikiana ili kuleta mabadiliko katika bodi ya KEMSA.
Akikubaliana na changamoto zinazoikumba KEMSA, waziri wa afya Susan Nakhumincha na mwenyekiti mpya wa KEMSA Irungu Nyakera wamekubaliana kushirikiana ili kuleta mabadiliko KEMSA. Wawili hao walifanya mkutano ili kujadili mapendekezo kadhaa yatakayohakikisha huduma inapatikana kwa kila Mkenya. KEMSA imekumbwa na tuhuma za ufisadi na usimamizi mbovu ambazo inasemekana kuzuia ufanisi wake. Kutokana na hayo, mamlaka imeanza mchakato wa marekebisho ili kusahihisha masuala kadhaa ikiwemo kuimarisha uwazi na uwajibikaji katika ununuzi na ugawaji wa huduma za tiba. Walisisitiza umuhimu wa ushirikiano miongoni mwa wadau wa sekta ya afya ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma zenye ubora wa afya kwa Wakenya wote. Waziri wa Afya Nakhumincha amesema kuwa ana imani na uongozi wa Irungu Nyakera akiwa mwenyekiti mpya wa KEMSA. Uteuzi wa Irungu unakuja baada ya Rais William Ruto kufanya mabadiliko katika mamlaka hiyo. Katika mabadiliko hayo, rais amemfuta kazi katibu mkuu wa afya ya umma na viwango vya taaluma Josephine Mburu. Ruto pia amefuta halmashauri nzima ya KEMSA na kuteua bodi mpya itakayoongozwa na Irungu Nyakera. KEMSA iko chini ya katibu wa huduma za matibabu. Hata hivyo, kufukuzwa kwa Mburu kumezua maswali mengi miongoni mwa Wakenya baada ya ripoti kuwa hakuwahi simamia operesheni za KEMSA. Kulingana na agizo la rais katika chapisho la serikali, rais aliweka KEMSA chini ya idara ya huduma za matibabu ikiwa chini ya katibu mkuu wa huduma za matibabu Peter Tum. Alipoteuliwa, Tum aliteuliwa kushughulikia KEMSA na Mburu alitakiwa kushughulikia sera za huduma za matibabu, utafiti wa matibabu na udhibiti wa madawa. Brian Mwai, Look Up TV.
Na kwingineko, wanaharakati